Shirki zimeingia kwa wanasiasa, shirki zimeingia kwenye mpira. Yaani watu wakicheza mechi zao hizi kubwa au mechi za kugombania kitu, mbuzi, gombania kombe, gombania ng'ombe, gombania jezi, au ligi hizi, ligi kuu hii, basi sidhani kama kuna mechi watu watacheza bila ya kwenda kwa waganga. Na kuna waganga wa timu, ile benchi la ufundi, maana kuna watu mule ufundi wao ni ule utaalamu wa uchawi. Kwa hiyo anatuma bwana, haya kesho kutwa tuna mechi hii Simba na Yanga hizi, kuna watu wanakufa wengine kwenye sihiri. Anaitwa mganga, haya vipi wewe unatazama vipi? Kila nikitazama hapa naona mnafungwa 1-0. Anza mambo haya, tunaweza tegua vipi yani matokeo, tunaweza kuyabatilisha vipi matokeo? Ngumu sana. Sababu wa jamaa mtaalamu wao onekana sio mchezo. Mimi naona hebu nitafutieni kondoo hapa. Nitajitahidi tutaweza tukayatengua. Mambo yaanza hapa. Kuwezekana ikawa ndumba kwa ndumba, mwisho anapigwa ndumba kwanza kwanza sengine hapa kwanza afe mganga. Yaani huyu asema huyu mganga afe kwanza huyu. Ndio tuweze kufanya shughuli nyingine. Haya mambo yapo siku nyingi sana. Tumeyaona toka wadogo, yani mipira ya kawaida tu, sodo zile mpira ya makaratasi. Mweza mkaanza watoto mchezo mchezo, basi mwisho watu wazima wameingia, leo wako finali leo, nyewe hivi hivi, subirini. Tafuta mganga mtaani. Shirki imeingia kwenye mipira. Yani watu wanaona tu ule utaalamu tu wa kukimbiza ile ngozi na makocha tulioajiri, tumesajili kwa mamilioni, bado haitoshi, lazima tufanye sihiri, yani kutafuta nguvu ya kiza. Kule Tanga kuna timu moja uchawi wao mkubwa paka. Naelewa ukisema hivyo. Au nitaje timu gani? Wenyewe wa Maka sasa hivi watu kisema sema sasa tunanongwa sisi. Sisi tunapenda kusema sema sasa hivi ukipita ndo yule aloitaja timu yule. Uchawi wenu wa paka nyinyi mwajulikana watu. Paka akikatiza tuweze kwa mkamateni. Kama wacheza siku alafu apite paka mbele ya klabu ile ofisi ya klabu afu kapita paka siku hiyo wacheza. Yule mpaka afe yule. Basi paka atauliwa. Katoka wapi paka huyu? Pana nini? Ndio kakatiza mbele hapo. Afe yule. Basi watamuua. Kuna waganga tena paka anauliwa au anachinjwa alafu ile damu ya paka anakula. Anakunywa. Mipira imeingia uchawi na shirki kwa kiasi kikubwa. Na wanaridhia watu wote. Yaani ile benchi la ufundi kuna mwingine aswali. Kama ni wazee wa Yanga wanatoka pale ofisini Jangwani wanaingia Omar bin Khattab pale wanaswali alafu wanarudi zao klabuni. Nimetaja Yanga kwa vile ipo karibu na Omar bin Khattab, sio kwa wewe mtu wa Yanga asema huyu Simba ni. Simba pia waroga. Na wenyewe tu hadithia. Na mganga mmoja alichukuliwa bwana kutoka Pangani. Sababu wana matawi. Siku ile alikuwa anacheza Simba na timu fulani. Bwana wewe unaonaje? Mimi naona leo niacheni leo kwanza mpaka kesho. Pangani mpaka daa akachukuliwa hiyo. Na sasa mimi naona leo mtashinda 2-1, lakini dakika za mwisho kabisa. Wewe waganga karibuni 7 wamekutana, yule hivi. Sasa huyu kutoka Pangani kama aliaminiwa sana. Mpaka dakika sio ya 70. Wenyewe wananihadisia kwamba wanajua kweli goli liliingia dakika sio ya ngapi au dakika 2. 1-1. Watu mtazama mzee hapa. La ilaha illallah. Wana habari kubwa sana watu kwenye anga zao hizo. Mimi mna mzee wangu kwenye familia.
Siku nyingi sana. Wakati huo kutoka Pangani kwenda Tanga gari ni moja. Yaani gari ikienda asubuhi arudi jioni, ni siku nyingi. Anahadithia ndo sababu ya kuacha ushabiki wa mpira. Timu za kawaida tu pale Pangani Stars na ni watu wa Pangani wanajua. Kwa akatumwa na mzee mmoja pale, mzee ana furusi bana, timu ya mtaani yacheza. Hebu tutazame habari hapo. Watu hawaamini kama wanaweza kushinda, lazima wafanye shirki. Kwa akatumwa katika hao wazee, ni katika wazee wetu, ni familia zetu, akaenda mpaka Mwarongo. Ilikuwa kinaitwa Mwarongo kule. Mtaalamu akasema mtafungwa 1-0. Yule bwana afanya mipango arudi kule. Siku ile jioni arudi, bwana nimekwenda, mtaalamu sasa tunafungwa 1-0. Mtaalamu hawezi. Fainali bado hapo, ndo watu kwa maandalizi. Amwarudi. Watu wana hela, wakodishwa mabaskeli, wakodishwa hivi, arudi. Bwana waulizwa huwezi kutengua matokeo. Hebu tizama. Yaani jambo la kushinda timu na kutokushinda ni kadari ya Allah. Lakini wamempa utaalamu au wamempa uwezo huyo mtaalamu kwamba ana uwezo hata yale matokeo kuya. Kwanza kajua 1-0 ni katika ilmu al-ghaibi, kajuaje? Lakini ana uwezo ile bao moja akalizuia alafu akageuza. Kwa yule bwana akaambia, bwana naweza kubadilisha matokeo, mtashinda bao moja, lakini machweo dakika za mwisho, lakini leteni kondoo. Kondoo akapelekwa. Ile bwana arudi. Watu wanakwenda siku ya pili, siku ile wanakwenda kwenye mechi mpaka dakika ya 80 bila bila. Adhana inaadhiniwa. Sawa, wazee wetu zamani walikuwa wana athari ya dini. Adhana tena siwezi kukosa jamaa. Ngoja tuenzetu tukaswali. Yupo katikati ya swala asikia bati huko. Watu washangilia nini? Ushindi. Subhanallah. Mzee hadithia mwenyewe sio habari za uongo. Anasema sasa pale swala haipo tena. Tumefungwa. Yule kondoo na kuhangaika yote kenda bure au tumeshinda. Asema na swali huku natafuta kwenye hii sauti, kuna sauti naijua labda. Unajua kuna sauti nyingine, kama ni fulani huyo tumeshinda. Sauti zote sema sielewi. Wallahi bwana, yule mzee akakatisha swala. Kutoka alivyoona lile genge, misikiti ya zamani ile kule ilikuwa kama msikiti kwa design fulani washairi walijenga huku ndani kama msikiti, kuna sehemu kama hivi corridor, alafu tena pana ukuta. Kwa nje unakuwa huoni watu. Kwa ikabidi atoke kuona wale jamaa zake hapa. Ndo arudi enda swali. Asema toka siku hiyo nikaona hizi habari kweli hazifai. Shirki imejaa katika mipira kwa muda mrefu, na Waislamu hilo hawajali, wanaona kama shirki katika jambo hilo kama vile yafaa. Ndugu zanguni, shirki imezagaa katika miji ya kwetu. Njia za panda kumevunjwa nazi, kuna magoma ya shetani, watu wanavaa mahirizi, watu wanaona ndoa zao haziwezi kwenda bila sihiri. Mtu anaona kazi hawezi kwenda mpaka aroge bosi kidogo amweke sawa. Haya yote ni katika madhahiri ya shirki na ni katika fitna. Shirki mnafahamu kwamba inamtoa mtu katika Uislamu. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Tumekupa wahai wewe mtume na waliopita kabla yako, ikiwa utafanya shirki matendo yako yote yatabatilika na wewe utakuwa ni katika wenye kupata hasara. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika ya jambo ilivyo, atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo na makazi yake yatakuwa ni motoni. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Madhalim kwa maana washirikina. Shirikina si Muislamu. Shirki ni mbaya. Kama umeswali miaka 20, swala yako inabatilika kwa sababu ya shirki. Kwenda kuchinjia mzimu, kwenda kwenye kaburi ukaomba, kumfanyia mtu ukamroga, ukafanya uchawi, mtu awe chizi awe kadha. Tukafikia mpaka kutangaziwa eti kuna dua. Tangazo, tangazo, kumeibiwa mbuzi, mwenyewe aloibiwa atoa siku 3, au sivyo atamuomba Mungu. Sasa siku 3 za nini? Alafu tangazo la nini sasa? Wamtisha nani sasa? Kwa kuna kitu kinaitwa albadiri bayana. Albadiri bayana. Aambiwa dua, dua lakini ina chumvi ya mawe, dua ina buni, dua ina sindano, dua kuna sehemu wakata kitindi cha mua, dua inakuvunja nazi. Dua gani? Sihiri yatangazwa, imefikia fitna. Sihiri zatangazwa msikitini. Sihiri zinatangazwa msikitini, mwenyewe atoa siku 3. Ndio masharti ya albadiri bayana. Madhahiri ya shirki ni nyingi sana. Hii ni mifano tumeitoa, wa illa mifano ya shirki ni mingi sana. Waislamu wanapaswa kutahadhari fitna ya shirki. Miongoni mwa fitna ni bid'a. Bid'a ni fitna, na bid'a ziko bid'a za kiitikadi zinazofikia au zinazomfikisha mtu katika kufru, kama bid'a ya itikadi ya tashayyu ya kishia. Wanaitakidi kama tulivyoona leo katika khutba, masahaba wote wamekufuru ila kwa riwaya zao 7, lakini wanaobakia wote ni makufaru. Hii ni bid'a imezuka. Hakuna wakati wa sahaba au wakati wa masahaba sahaba aloitakidi sahaba mwenzie kafiri. Hakuna. Hakuna. Leo itazameni fitna ya kishia na Rafidha ilivyotanda katika mujtamaa kama vile kiza. Kuna watu wanaona ushia ni dini, ushia ni madhhabu kama vile madhhabu nyingine za Kiislamu. Aliyekuwa ushia ni ukafiri, ni Uyahudi uliopandikizwa na Abdullah bin Sabai al-Yahudi al-Yamani, ambaye ni Myahudi amepandikizwa kwenye Uislamu kama alivyopandikizwa Paulo kuharibu mafunzo ya dini aliyokuja nayo Isa alayhi salam. Isa alayhi salam au wengine wamuita Yesu alikuja na dini sahihi. Alobadilisha mafunzo ya Isa alayhi salam ni Paulo. Alipandikizwa, huyu Paulo alikuwa ni Myahudi, alipandikizwa ili abadilishe mafunzo. Na ukitaka kuyajua hayo soma kitabu Al-Imam Ibn Taymiyyah na kitabu Al-Jawabu Sahih, Al-Jawabu Sahih liman baddala din al-Masih. Jawabu sahihi kwa aliyebadilisha dini ya nani? Ya Masihi Isa alayhi salam. Kwa hiyo huyu Abdullah bin Sabai naye alipandikizwa kuharibu Uislamu. Akaja na afkari na bid'a za kiitikadi mbalimbali, na akapata kundi wakati huo, wengine wakadirikiwa na Ali wakachomwa na moto. Lakini fikra imekuwa mpaka leo, Ushia na Urafidha umekuwa una dola katika ulimwengu, una wafuasi.
Lakini hii ni fitna imewaingia ndugu zetu kwa kiasi kikubwa. Inawezekana mtu jana alikuwa mu'min, asubuhi akarubuniwa tu na ngano, akaamka ni kafir, anaitakidi hii Qur'ani imebadilishwa, sio sahihi, anaitakidi masahaba wamekufuru, na maadui kabisa katika maadui zao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya wanaeleza kwamba wao katika misingi yao ni kutabarra na masanamu wangapi? Wanne. Ni kutabarra, wanaita masanamu wanne. Sanamu la kwanza Abu Bakar, sanamu la pili ni Umar, sanamu la tatu ni Uthman, sanamu la nne nani? Muawiya. Haya ni maneno nilikuwa leo nitaka kuyasoma katika hutuba, yamethibitiwa, lakini wakati haukutosha. Na wanawake wanaotabarra nao ni wanne: Aisha na Hafsa na Hindu na nani na Ummul Hakam. Andika huko. Yani Aisha na Hafsa wake za Mtume, wao wanatabarra nao, na haiwezi kutimia imani ya mtu katika ushia mpaka atabarra na hawa wa ashiyaihim wa atba'ihim, na wafuasi wao. Kwa anayemfuata Bakar, ili mtu awe Shia lazima amchukie na akae mbali na Bakar kwa sababu ni sanamu. Akitokea Shia akisema maneno hapo katika vitabu utamsomea nayo, karatasi nayo, nafikiria karatasi ipo hii, tunaweza tukayasoma, lakini sio mada yetu. Kama kuna Shia humu yupo nitakusomea maneno haya, na yatoa kwenye kitabu gani, ukurasa gani, nitakwambia. Wake za Mtume eti ndio maadui namba moja. Tena wao wanasema ndio sharru khalqi llahi fi wajhi al-ard, ndio shari ya viumbe vya Allah katika uso wa ardhi. Yani hata Firaun sio shari mbele ya Abu Bakar. Haya maneno yapo katika vitabu vya Kishia. Vipi wanaoitakidi hivyo watabakia kuwa ni Waislamu? Lakini fitna yao imeenea katika umma. Ndugu zetu wamechukuliwa. Na utazameni Shia, msingi wao sio dini. Ndio maana unaweza kuwa Shia wewe huswali, hauna time na wewe, wanasubiri tu siku ya Muharram kama hivi wakakuvalisha maguo meusi na fulana nyuma imeandikwa Hussein si kadha wa kadha, na wafunge kilemba chekundu, basi usongo, siku zinakwenda. Lakini hawa waliokubali ushia hata swala tano hawana. Hii ni fitna. Kakita'i layli mudhlim. Kuna watu leo wamekuwa ni makafiri kwa kuitakidi fitna hii. Na ushia ukiutazama, mtu alokubali ushia akili yake sio salimu kabisa. Yani wametengeneza game kama vile yani masahaba walikuwa na uadui mkubwa baina yao, wakatengeneza fikra kwamba Ali ameporwa na kadha, Ali alifanywa uadui. Sasa huyu Ali alikuwa na akili gani? Ali huyu huyu amchukue mwanae Ummu Kulthum amuoze nani? Umar. Hebu Waislamu tanabahini, huu Shia si Uislamu. Ali mwenyewe anamwambia Ummu Kulthum, chukua hii kanzu, nenda kwa Umar ibn al-Khattab, muulize baba akwambia hii kanzu umeipenda? Umeelewa mjaelewa watu wazima? Ambia akamwambia nimeipenda kanzu, eh. Akamuoza Ummu Kulthum. Leo wanawatengezea watu Ali kaporwa, hawa kina Umar mal'un, Umar alikuwa mlevi anywa pombe. Yuko mmoja juzi Pangani anasema huyo Umar alikuwa alewa tu, ajitamkia tu, yupo kwenye membari pale hekalu la Wahindi ile atamka tu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alimuoza nani? Mlevi. Ndio maana nikamwambia hawana akili salimu. Unajua kuna fikra ukizingia hata ile akili ile akili ile nzuri pia unakuwa huna. Sasa huyu mlevi tukuulize, Ali alimuoza mlevi? Alafu mtume alimuoa mtoto wa mlevi? Yaani unasema tu sababu mtume kamuoa Hafsa ambaye ni mtoto wa Umar. Kwa mtume mkwewe alikuwa mlevi. Sasa hapo mtume umempa picha gani kwenye mujtamaa? Yaani mimi nitoke leo kuna binti babake mlevi chakari nikaoe.
Alafu mlevi huyo huyo yuko na Mtume. Hawa mashia hivi jamani, ndugu zetu wametuliza vichwa hawa. Lakini Umar huyo huyo, Ali huyo huyo katika watoto aliowazaa majina yao yuko Umar, yuko Abu Bakar, yuko Uthman. Yani yeye mwenyewe Ali kazaa watoto, katika watoto kawapa majina nani? Abu Bakar. Leo kuna yule bwana anaitwa Omar Mayunga kabadilisha jina ajiita Ali nini? Mayunga. Tena kapita kote huko katika serikali, kaapa abadilisha jina, jina la Umar halitaki, aitwa Ali. Hali ya kuwa Ali huyo huyo ana mtoto kamuita nani? Sasa hizi ni akili au ndafu? Hichi ni kichwa au dafu? Unajua dafu ndani lina maji. Sasa hichi ni kichwa chenye brain, chenye ubongo au ndafu ndani lina maji? Lakini hizi ni katika fitna alizofanya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zitakuwa ni kama vile usiku wenye kiza totoro. Kuna watu wataamka waumini, jioni wanakuwa ni makafiri. Usiku wamelala waumini, asubuhi wanaamka makafiri kwa sababu ya fitna. Na watu wanauza dini yao kwa sababu ya nini? Ardhi min dunia. Hakuna chochote, ni ardhi tu za kidunia. Miongoni mwa fitna ambazo zatoka katika fitna mama ya bid'a ni al-khawarij. Fitna ya makhawarij imeenea kwa baadhi ya shababu. Nayo fitna hii ina maelezo marefu sana, ikijengwa katika mambo kama ya jihad na mafuhumu ya jihad, wakaifahamu jihad kwa ufahamu ambao sio waliofahamu salafu salih. Wakaona jihadi ni kujitoa muhanga, kujiripua, wakabeba mabomu, wakasimamisha mabasi, wakawashusha watu, kuwapiga pisto watu. Hii waliitafsiri ni jihad. Lakini sisi ahlu sunna tunaamini jihadi ipo ila an taquma saa, lakini maa walii al-amri au maa imam. Jihadi ni lazima iongozwe na mtawala, so imamu wa msikiti. Sio kwa imamu kajua wa msikiti. Wala kuna wengine labda ndio mwaingia leo mwasikiza. Kwa hiyo imamu kuna bwana mmoja kule msikutaje, wana bwana kwa kufichua mambo kule, na kulikuwa na bwana mmoja imamu wa msikiti, lakini aingiza watu porini tuna magongo. Wafanya mchezo. Nchi na majeshi ya staili mbalimbali, JW, JKT, kuna jeshi la polisi, kuna magereza, kuna TANAPA, kuna JKT, kuna mgambo, kuna FFU wao. Wewe una magongo yako watu ya watu porini, tena imamu wa msikiti. Tizama neno ya Bwana Mtume, al-imamu junna. Mtume sa al-imamu junna, imamu ndio kinga, kwa sababu imamu mtawala ana jeshi, mtawala ana power, kwa watu watajikinga kwa imamu. Yuqatalu min waraihi, Mtume anasema watu watapigana nyuma ya nani? Ya imamu. Wa yutaqa bihi, imamu ndio watu watajikinga, watajidefend kwa sababu ya imamu. Wewe na magongo yako au utawadhuru watu tu. Yeye mwenyewe serikali ilipoamua kwamba ngoja kidogo, umeelewa nikisema hivyo? Huyu bwana aliyokuwa imamu kanzu pia aliivua. Huyo aliyokuwa apeleka watu porini kanzu pia kaivua. Sasa waogopa nini? Na hiyo kwa mafunzo ya kijihadi, yani mafunzo ya Kiislamu, maana yake ni kukimbia. Kama kweli ni jihadi hiyo, maana yake unakimbia siku ya nini? Ya zahf. Ni tawalli yaum az-zahf. Mbona unakimbia na katika kabair dhunub? Isipokuwa yule ambaye anarudi nyuma ajiweke sawa. Lakini bwana alitoka, kanzu kaivua, ana mikasa mingi, sababu sisi tuyajua haya.
Kawaachia watu wa watu maskini. Kiongozi kenda mbio. Kwa utaona maneno ya Mtume kwamba al-imamu junna yuqatalu min waraihi wa yutaqa bihi, makusudio yake ni mtawala mwenye dola, watu watapigana nyuma yake. Kwa pakazuka upepo wa makhawarij na kuona watu wote makafiri hawa hawataki jihadi, hawa wanatumika. La, mambo yako hivyo. Jihadi zote zilizopiganwa wakati wa Bwana Mtume ziliongozwa, zilipangiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio kiongozi. Baada yake kuna jeshi lilikuwa limeandaliwa la Osama. Hakuwahi kwenda Osama, alipokufa aliyelisimamia baada yake na Abubakar akaliandaa tena. Abubakar nani na nani atakwenda? Na kuna watu Abubakar akamfuata Osama, naomba mtu fulani asiende. Nani? Asiende kwenye hii vita, huyu nataka tushauriane naye. Angalia, mtawala alikuwa na uwezo, lakini Osama kwa sababu aliashiriwa ndio amiru jaish toka bwana mtume alifanya hajakufa. Mambo yalikuwa yanakwenda hivyo. Kuna amiri, kila kikosi kinataka kuwa na amiri kinachokwenda. Amiri watapangilia kikosi chende huku, huyu atapigana hivi, tutapigana angani, chini, majini, kuwe na amiri. Wewe unatolewa na CD, yani mtu kakaa kama CD kajazifika, kesho asema mimi naenda. Anakutoa nani? Ah, tulia bwana, watu wafa huko. Sasa anatakiwa akutoe wewe ndio katika jihadi ni amiri. Fa idha stumfirtum fanfiru, mkitakiwa mtoke. Hii ni fi'l mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu li'annahu ma'lumun. Hii ni fi'li hakutajwa fa'il wake kwa sababu ajulikana anaotoa watu ni amir. Kwa amiri akiwaambia tokeni, mtume anasema tokeni. Leo unatolewa na CD, elimu hiyo. Kwa makhawariji ni Waislamu ambao walipata fitna, wakaingia katika fitna hii, wakawadhulumu ndugu zao, wakaua ndugu zao, wakawatia tuhuma ndugu zao, na wao wanaona hawa wanaowapinga ndio watu wa kwanza kufa. Lakini kama watatulia chini, wakatizama nususi za kisheria, wakaifahamu jihad mafuhumu yake sahihi iliyofahamika inda salaf. Jihadi ziko za aina mbili, kuna jihadi ya talab na kuna jihadi ya difaa. Je, hii tunapigana ni ipi? Ni ya talab, lazima iongozwe na amiri, na ya difaa ya kujitetea kama tumevamiwa, kama kuna uwezo wa kurudi kwa amiri ni lazima turudi kwa mtawala. Haikuwezekana basi unajitetea nafsi yako. Sasa hiyo mnaokwenda ni ipi? Tuambie, ni ya talab au ya difaa? Ya talab alokupeleka huko nani? Mfano wa jihadi za talab ni nyingi, lakini ya difaa ni kama vile vita ya nini? Ya Khandaq, kwamba maadui au vita ya Ahzabu wanawavamia Waislamu, lakini bado Waislamu walikuwa nyuma ya Mtume Muhammad. Mtume ndo anachora ramani, akashauriwa na Salman al-Farisi, mimi naona tuchimbe Khandaq. Watu, amiri anashauriwa na watu wake ili vita hii watu waingie. Si mambo tu ashawia yanakwenda tu ovyo ovyo tu. Imamu wa msikiti basi awajazibishe watu tu. Dini haikujengwa katika misingi hiyo. Miongoni mwa fitna katika bid'a ni fitna za usufi kwa ashkali zake. Usufi umeingia katika mujitamaa, ukaonekana usufi kama vile ndio dini. Tukazushiwa mambo mengi katika dini. Haya mambo ya ihtifali bimaulid, hakuna mambo haya katika Uislamu. Tizameni karne za masahaba, karne bora za attabi'un, huwezi kukuta kitu eti sherehe za maulidi, huwezi kukuta sherehe za kuzaliwa mtume, huwezi kukuta abadan, huwezi kukuta. Sababu vitu hivyo vilikuwa havifahamiki inda salaf, ni vitu vimezushwa, manyuradi mbalimbali. So kuta msikiti watu siku ya Alhamisi ni manyuradi tu, Wengine Ijumaa alfajiri watu wasoma. Hii dini ina mwalimu. Wengine alfajiri huko wana minadi ya swala. Sala. Sala. As-salatu khairun minan nawm. Almu'minuna sala. Almu'minati sala. Haya yametoka wapi sasa? Yaani wewe unataka kuuambia umma Mtume hakuwa na staili na utaratibu na mfumo wa kuamsha masahaba alfajiri. Ndio mpaka ikawa sasa kuna watu wengine wakawa wanaona ambona hizi adhana ndefu hatulali, asubuhi twakerwa. Sasa tuambia hizo sio adhana, makelele tu ya masufi. Adhana ikiadhiniwa tu ya kwanza, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, basi watu wanajua hii adhana ya kwanza. Adhana ya pili watu waenda kuswali. Kuna bwana mmoja kule Tanga ndo alikuwa sio mchezo, aimba na mashehe wako naye. Mwisho atoa mawaidha saa 9 usiku. Wamuwaidhia nani? Mawaidha sasa. Mwisho kuna siku ambayo asema eti wasipokuwa na adabu hawa vijana, eti wanaambia nitangaze leo kuna mechi. Ah! Hakika shatangaza akaitaja nani na nani eti. Ah! Sababu watu walijua bwana huyu mzee barabara 16 pale siku 17. Maarufu watu wa Tanga wanajua. Hizi zimeletwa na masufi. Siku hizi hakika pia sasa pigwa dufu. Masufi wanakuwa tu. Sasa hivi kuna jambo linaanza kukua kwamba sasa kuna sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Watu wanakaa, yatajwa hijra ya kuhama bwana mtume na hivi. Sisi tunawauliza swali. Hii tarehe ya hijiria, kwani aliyeshauri wenzie kwamba jamani tuwe na tarehe ya Kiislamu ya kuweka mambo yetu na kumbukumbu zetu ni nani jamani? Ni Umar ibn al-Khattab, sahaba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar aliishi miaka mingi katika tawala. Alipokufa Umar akaja nani? Uthman. Baada ya Uthman akaja nani? Ali bin Abi Talib. Baada ya Ali akaja nani? Muawiya. Baada ya Muawiya akaja nani? Al-Hasan. Hivi tuambizeni hawa niliowataja mimi, hawa wote ni masahaba. Tuambieni nani aliyeka sherehe ya mwaka mpya wa Kiislamu na kufanya labda siku hiyo ni siku adhimu, watu wakae msikitini wataje mtume alihama hivi. Sasa jambo hili naona lishakuja kwa sura mpya kabisa, lakini haya yote yatoka kwa masufi, hayatoki kwa watu wa sunna. Haya yote yatoka kwa mashekhe wa kisufi. Mashekhe wa kisufi wamefungua mlango mbaya kwamba kuna ubaya gani kwa wanafanya tu. Ndio mlimsikia yule Abu Idi Muhammad Idi hadahu Allah anaeleza kwamba waweza kusherehekea kuzaliwa mtume kama mtume yeye alifunga, wewe waweza kufanya kwa staili nyingine, kama vile tu siku ya mapinduzi waweza ukaamua kufagia barabara. Angalia, eti mtu msomi huyu naye apewa vipindi maskini, afundisha watu dini. Wewe unakisia mambo ya ibada na sherehe za mapinduzi na uhuru, watu kufagia barabara. Wewe unaambiwa mtume kafunga hiyo siku ya Jumatatu kwa sababu siku alizaliwa. Sasa mtume kaiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa kufunga, wewe waona waweza fagia barabara. Sasa nani wa kuigwa? Ila laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii ina kazi gani? Maana yake nini? Kwamba mtume ni kiigizo. Masufi wamefungua mlango mbaya, kama vile dini maana yake ilikuwa haina mwelekeo, mtume kama vile hakutimiza dini. Hawa wana dhikiri za kukohoa, tena kila mmoja na staili yake. Huyu akohoa, huyu ana bendera ya njano, yule ana kijani.
Maana ile huwa ile hu ile maana ni huwa. Kwa anasema kuna la ilaha illa Allah, alafu kuna Allah, alafu kuna dhamiri huwa. Hu, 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 hu. Hiyo ni dhamiri au hiyo, huo ni uradi wa watu special, khasatul khasa. Hao wao hawana haja kusema sana, wao wanakwenda kwenye dhamiri tu. Kwa ndio ile manake hapo wanamsabihi Allah kwamba ni huwa huwa. Msizanie kile kifua labda ndio huko masufu wamefikisha Waislamu hapo. Kwa kwanza kuna kumsabihi Allah kwa ismu mufrad, Allah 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 Allah. Na kuna wazee wa kisufi wanasema kila kitu Allah, sema Allah, Allah. Hamjasikia kwenye majitimai? Hamjasikia? Yuko mzee mmoja na kibao kimeandikwa Allah. Kwa mwenye akipua nafasi kwenye baadhi ya jitimai, sema Allah, kila kitu Allah. Wahdatul wujudi hiyo. Hiyo ni wahdatul wujudi, yani huu ni usufi na tasawuf imetoka katika fikra za Kiyunani. Imetoka katika falsafa. Kwa Allah alafu kuna hu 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 hu. Masufi haribu dini. Na mimi nishawahi kusema, na niliposema wenyewe wameumia, niliwahi kwenda Kilwa kule Kisiwani. Mimi nimepokelewa kule Kilwa bwana. Nikapelekwa kule Kisiwani na kijana. Kijana kuna madrasa pale inaitwa Al-Ihyasu, Ihyasu inaitwa. Kila nikifika naye kwenye nyumba nasikia Allah. Alafu kule ndani nasikia Allah. Ndo anaingia. Haya, sasa nitauliza hapa, siwezi kuacha. Tukaenda sehemu nyingine kwa shekhe, ndo mudiri wa markazi pale. Yule kijana kufika pale Allah. Kuna binti wa shekhe sio yuko dukani akasema Allah. Kijana kapita. Kupita shekhe mwenyewe kaka pale Allah, shekhe asema Allah. Mara kuna mwanafunzi tunaingia, ndio ilikuwa siku ya pili, si ndio siku ya ziara, si ya shekhe nani kule pate kule shekhe waki. Nasikia kijana ya Allah. Shekhe ajibu Allah. Apita. Kamuuliza yule baadaye. Unaweza kuona kama maskhara, lakini najua sizungumzi uongo, hakika kabisa. Niliposema mara ya kwanza maneno yenyewe kwenye grupu la watu, sisi magrupu ni mingi. Watu wa Kilwa huko na mashekhe, huyo anatukana mashekhe na nini, anatoa aibu na hivi. Sasa nikamuuliza yule kijana, hii Allah ndo nini? Anasema hii ndo salamu. Kwa Allah ukisikia umeitikia Allah ndo unapita. Kwa tukienda paka kwa mzee, mimi natafuta historia naandika, shekhe nikamuuliza mambo yangu karekodi. Nikienda kwa mzee mtu mzima kabisa, sharifu. Kwa kufika yule kijana pale Allah Allah, nikaona hapa sasa ngoja nimuulize huyu mzee. Kwa sababu nimemuona ana ndevu nyingi, huenda labda huyu mzee ikawa kaweweseka tu labda kidogo alipitwa na upepo wa sunna. Sasa mzee, mbona mimi nina kitu ya kuuliza katika maswali yangu kwa sababu nimekuja kujifundisha. Naona mbona huyu kijana akasema Allah, alafu katika Allah sema hii ndo salamu sisi kwa mashadhili. Kadiria huko ndo wanasema sio salamu alaykum, sio hii ndo salamu shadhili. Tumekuwa hivyo na mashehe zetu hivyo. Kamuuliza mzee swali. Mimi naomba nikuulize, huu Uislamu haujafundisha salamu au kubisha hodi unapokwenda kwenye nyumba? Mzee hajibu, sasa mimi kaona niendelee tu. Mbona mimi naona Mtume sallallahu alayhi amefundisha na kuna mlango maalumu katika Riyadhus Salihin, babul istidhan na hivi. Mbona mimi sijaona hii Allah? Basi kitu cha mwanzo mzee anasema, wewe Wahabi, wewe Wahabi. Angalia fitna zilivyoingia watu.
Tahiyya, mlango wa salamu, mlango wa istidhan ni mlango umefundishwa na masahaba walikuwa wanakwenda, na Mtume kasema kutaka idhni kwenye nyumba ni mara ngapi? Tatu. Ukipewa idhni pita, kama hujapewa idhni rudi, siendelee kubisha hodi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, adkhul, au unagonga mlango kwa utaratibu, au unasalimia assalamu alaikum, ukiitikiwa. Sasa hii Allah, basi mzee mwisho alimtisha tena, nisije nikakupiga pingu mjini. Maana kipingu aweza kumzwa vijana tumtieni kamba leo asirudi, kwa sababu ni kiswani unakwenda kwa boti, asirudi kule ng'ambo. Kaambia mzee na visha. Huu ni usufi. Wale ni Waislamu na waonea huruma maskini. Hili ni jambo lina mafunzo ya wazi, halina ikhtilafu, wamefikishwa hapa. Je, kwenye mambo mengine? Usufi ni katika fitna kubwa na imezagaa katika miji. Ni wajibu wetu hizi fitna zote za mwanzo na hizo za kuzitaja, kupambana nazo, kuzidiriki, kuzihami, kuzizuia, kwa sisi kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Fitna za uhizbia, sururia, kutubia na nyinginezo ambazo kesho insha Allah taala tutazitaja biidhnillahi taala.